Yuko mbele kwa alama 2. Hata ikitokea mmemaliza wote mechi 30, bado atakuwa bingwa kupitia hizi alama 2.
Kibaya zaidi mwandishi, unauliza swali majibu unayajua. Leo mwandishi, mimi nikikuuliza mechi ya Simba na Yanga Zanzibar, wewe ungekuwa sheria 17 unatafsiri nani ile mechi alishinda? Ngoja, neno kama nitaua interview. Nitaua interview. Wewe ndio umenichokoza, umesema na mimi nilisema kwamba kuna watu kwamba wao wanaongoza kwenye ligi ya NBC kwa sababu ni makosa ya nani? Ya waamuzi. Mimi nimesema, wewe umesema hivi, mwandishi umesema hivi, na nikasema ikitokea timu nyingine yote zidi tofauti na Simba ikichukua ubingwa, mpira wa nchi yetu umefanyaje?
Na umesema kwamba ikitokea akichukua ubingwa
Umebakwa. Mwandishi wewe ulikuwa shahidi. Manara nilikuwa na wewe Zanzibar.
Tulikuwa wote
Muogopeni Mwenyezi Mungu kwa sababu kwenye dunia tunapita. Kama tafsiri ya sheria 17 zingekuwa zinatafsiriwa, Yanga ni mechi haijafungwa. Nyinyi waandishi mlikuja kwenye mechi na KMC, tafsiri sheria 17 zingetafsiriwa, Yanga ni mechi angepata matokeo.
Sijasomea urefa.
Na siku zote Waswahili wanasema kupitia mama yangu Doris, ukimwona kobe kakaa juu ya mti basi jua kafanyaje? Kapandishwa. Huo ndio kweli.
Lakini kamati ya maadili
Simba hii Simba. Na kama kamati maadili ilisema, ndio mwandishi unaniunga mimi mkono, simama katika hoja ya msingi, kwa sababu mwandishi kuna vitu vingine usibalansi. Kamati yenyewe unasema imesema, ilithibitisha kwamba ile ilikuwa nini? Sema mwandishi. Sema. No.
tunazungumza swala kwamba majibu.
Sema.
Kisugu,
No. Nyinyi ndio mmesema.
tunaelekea mwishoni mwa msimu, ndio maana tunajaribu kuweka hoja.
Tunakwenda taratibu. Tunasema hivi, waandishi tusimameni kwenye mistari kuona namna bingwa wa haki anapatikana ili kwenda kuitetea nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunapokwenda kusema ukweli, bingwa wa kweli akapatikana, maana yake Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu inakwenda inafanyaje? Inameremeta. Nyinyi waandishi msikubali kushiriki bingwa nchi apatikane kwa magumashi. Kauli yangu ndio ile ile, nitaendelea kusema ukimwona kobe juu ya mti
Kwamba msimu huu umeonewa.
Sisi tunapambana. Sisi tunapambana na tutaendelea kupambana. Ila tunachosema Dar es Salaam Young Africa, mimi watani zangu wanaongoza ligi ya NBC kwa sababu makosa ya kibinadamu ya waamuzi. Nani mwandishi anabisha? Na kama kuna mwandishi wewe unabisha?
Mbona sio una ushahidi?
Kwa sababu hatuna ushabiki, hatuna ushahidi.
Kama huyu wewe si mwandishi, wewe si mwandishi.
Yes, si mwandishi wa habari.
Una ripoti ya kamati ya masaa 72 walivyotoa matokeo na kumhukumu mwamuzi mechi ya Simba na Yanga. Unakubali wa Zanzibar alihukumiwa?
Matokeo hayakubadilishwa.
Nisikilize swali, matokeo yakubadilishwa. Unakumbuka namna ambavyo baada ya ile mechi mwamuzi alihukumiwa? Unakumbuka hilo? Alihukumiwa kwa sababu zipi?
Makosa ya kibinadamu.
Kwamba amekataa? Sema. Ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo.
Ameteleza kwenye kazi yake, ameteleza kwenye kazi yake.
Ngoja. Ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo, maneno ya Mungu. Mungu wakati waandishi hajawaleta katika dunia aliwajua.
Kwa hiyo si wasaliti.
Yes, sio mimi. Mungu akusema.
Alitujua waandishi wa habari?
Ndio. Mungu akusema kwenye Biblia.
Sawa.
Alitusema.
Akusema kwamba ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo. Kwa nini Mungu katumia neno ole?
Kwa hiyo Kisugu, ni kama msimu huu unajitetea vile baada ya kuona
Sisi tuna timu bora na tutaendelea kuwa na timu bora. Lakini yote kwa yote niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Wanaonyesha mahaba makubwa na timu yao. Wataendelea kuisupport usiku na mchana ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje? Yanakwenda kutimia. Na niwaambie wachezaji wa Simba wasijisikie unyonge. Sisi mashabiki wao tuko nyuma yao kwenda kuwapa wao support. Sisi tunaamini ni wanajeshi ambao wamekamilika, watakwenda kuipambania Simba iwe usiku iwe mchana. Mwisho wa siku Simba itakwenda kufanikiwa katika mipango yake.
Kisugu, wakishinda wao utawapongeza ubingwa. Wewe sikadako
Wallahi niape, Mungu ananisikia mimi Muislamu. Akichukua ubingwa mtu mwingine tofauti na Simba sitampongeza.
si Yanga ndio.
Akichukua ubingwa mwingine mtu yote tofauti na Simba nitasema ubingwa huu haramu.
Lakini mkichukua
Mungu ameumba heri, Mungu ameumba shari, Mungu ameumba haki, Mungu ameumba nini? Batili.
Kwa hiyo utakuwa ubingwa bati.
Yes. Mwaka jana amechukua ubingwa kwa batili. Wewe Mavara nilikwambia mnafiki utaki, lakini watu washakujua kwamba mnafiki. Mwaka jana Yanga anachukua ubingwa kwenye nchi, kadi mbili nyekundu zinafutwa.
Kisugu unatoka wapi Kisugu?
Kadi ya kwanza inafutwa Yanga na Prison.
Si mambo ya kamati?
Kadi ya pili inafutwa Yanga na Coast. Mechi zote Yanga alikwenda kufaidika. Tunasema na tutaendelea kusema. Ukimwona kobe juu ya mti
Kapandishwa.
Asante sana Kisugu.
Umemaliza?
Safari njema.
Umeona goli la Libasi ya goli lile? Unataka kuzungumza?
Nataka niseme uwanja umeanza kujenga.
Anasema nani? Nani kajenga nani uwanja?
Wameanza.
Wako kwenye uchaguzi.